Na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na mabalozi wanaowakilisha nchi zao Tanzania, ambapo amesisitiza kuwa Tanzania iko tayari kushirikiana na nchi zingine katika kufanya biashara ya pamoja na ushirikiano wa teknolojia pamoja na mambo mengine. Hii ni ripoti ya Suleiman Nambimbi ikiarifu zaidi.
Rais Dr. Samia ameyasema hayo leo alipokutana na mabalozi, wawakilishi wa mashirika ya kimataifa pamoja na wawakilishi wa heshima katika sherehe ya mwaka mpya kwa mabalozi iliyofanyika kwa mara ya kwanza leo Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma.
Tanzania remains a friend for all. We are non-aligned but multi-engaged, bridging the global West concessional support or the global East infrastructure support. We seek sovereign pragmatism and engage in partnership that respect our autonomy while delivering mutual prosperity.
Aidha, amewataka mabalozi na wawakilishi hao kutambua kuwa Tanzania inaendelea kujijenga kwa kujifunza kutokana na yaliyopita, huku pia akiwasihi kuachana na taarifa mbaya zinazoandikwa kuhusu Tanzania kwa sababu uhalisia hauko hivyo.
We are building a nation that has learned from its past and focusing on its future. I urge you to look beyond the headlines of the past months and see the structural reforms we are undertaking. Our doors are open, our policies clear, and our resolve is firm. Let us move from dialogue to delivery and from shared intent to shared impact. Let us build together for global prosperity.
Akieleza kuhusu yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi, amewataka Watanzania kuelewa kuwa huo sio Utanzania na wawe tayari kwa majadiliano ya kusonga mbele, huku jumuiya za kimataifa nazo akizipa neno.
Today, I plead that our path forward will be paved with the stones of justice, dialogue, and a renewed respect for the democratic process. And in this regard, allow me to quote philosopher Søren Kierkegaard, who once said, "Life can only be understood backwards, but it must be lived forwards." In this context, as a country, we understand the mistakes of our past, but our eyes are fixed firmly on the future.
Selemani Nambimbi wa EATV.
Naam, asante Suleiman Nambimbi kwa taarifa hiyo. Familia ya Bwana William